Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tena tumeweza kukutana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Niliyokuletea kwa siku ya leo kunako meza yangu ya habari hapa ni kuhusiana na kocha wa Yanga akizungumza juu ya mchezaji wake Bernard Morrison, ambapo kocha mkuu wa Yanga raia Ubelgiji amesema kuwa mchezaji wake Bernard Morrison atawafunga mabao mengi kwenye ardhi ya Bongo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kushika mambo kichwani na kuyafanyia kazi. Morrison tangu atue Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu ameweza kucheza mechi 4 sawa na dakika 360 akitupia mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Pasi ya bao aliyotoa kwenye mechi ya ligi kuu bara mbele ya Singida United ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 na nyingine akizitungua timu ya Tanzania Prisons katika mchezo wa kombe la shirikisho la FA pamoja na ule mchezo wa Lipuli ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Huu ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Akizungumza na Sport Leo, kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa, nikimnukuu, alisema ukiachana na ile tabia yake ya kuchezea mpira ambayo niliongea naye na kumwambia aache, Morrison yupo vizuri, au unamuona akiwa uwanjani anafunga na anatengeneza nafasi za mabao. Basi kama haya atayafanyia vizuri tu, unadhani atafunga mabao mangapi mpaka mwisho wa ligi? Namuona akifunga mabao mengi sana. Kikubwa kwa mchezaji yoyote anayetaka kuwa bora ni lazima afuate kile anachoelekezwa na mwalimu wake kwa kufanya mambo ndani uwanjani kwa kushirikiana na wachezaji wenzake. Sasa Yanga ambayo kwa siku ya jana imeweza kuwafunga Ruvu Shooting goli 1-0, goli likifungwa na David Molinga Falcao, liliweza kuwasogeza mpaka kunako nafasi ya tatu, ambapo kwa sasa Simba wanaongoza ligi, msimamo wa ligi wakiwa na pointi jumla pointi 50, wakiwa wanafuatia na Azam FC ambao walitoka kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya KMC, ambapo sasa wanashika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu wako Yanga wakiwa wanashika nafasi ya tatu wakiwa wameshacheza michezo 18. Hii hapa ni Sport Leo. Cha kufanya tu wewe ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kuhusiana na hichi ulichosikia. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kikubwa tu ni kuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Mpaka kufika hapo tu niseme tu bye bye.